Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa mamlaka ya mapato nchini Bwana Richard Kayombo amesema mamlaka hiyo imeweka mikakati endelevu ya kukusanya mapato ikiwemo kulifanya eneo la Kariakoo kuwa mkoa maalum wa kodi kutokana na eneo hilo kuwa kitovu cha biashara na kuhakikisha kila mfanyabiashara anakuwa na mashine ya kielektroniki ya kodi na kuitumia ipasavyo.
Na wenzetu wanafanya kazi au wafanya biashara pale Kariakoo. Kwanza kwa kuifanya iwe mkoa wa kipekee ili isimezwe na majukumu mapana ya mikoa mingi, ya mkoa wa Dar es Salaam au mkoa wa Ilala wa kikodi. Kwa hiyo tuipa iweze wale wafanyabiashara waweze kuhudumiwa kwa karibu zaidi na maafisa wetu. Lakini jambo lingine kuhakikisha kwamba kila biashara katika eneo la Kariakoo inapata uwezo wa kuwa na mashine na kupata uwezo wa kutumia hiyo mashine. Na ndio maana tumeongeza zaidi ya kuwa mkoa, tumeongeza kwa kufungua kituo maalum ambacho wafanyabiashara wote au wasambazaji wa mashine za EFD watakuwa pale.
Aidha, akielezea kuhusu mapato yatokanayo na bandari, Bwana Kayombo amesema licha ya kupungua kidogo kwa bidhaa zinazotumika hapa nchini, mapato ya serikali yameongezeka kutokana na idadi ya mizigo inayoingia kutozwa kodi, na kusisitiza toka kuanza kutozwa kodi hapa nchini kwa mizigo inayokwenda nchi jirani, mizigo inayokwenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndiyo pekee imepungua, lakini nchi nyingine zikiwemo Rwanda, Uganda, Burundi imezidi kuongezeka.
Sasa na mafuta pia hayajapungua kabisa, mafuta yameendelea kuongezeka, kitu ambacho kinaonyesha kwamba hali iko shwari na mapato vile vile, pamoja na mizigo kupungua kidogo, lakini mapato yameongezeka, makusanyo yetu kule bandarini yameongezeka. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa bidhaa ambazo zinatoka nje ya nchi mapato yaendelea kuwepo, na vile vile kwa kama ambavyo imeelekezwa na kamati ya bunge inalifanyia kazi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba wananchi wawe na amani kwamba sisi kwa upande wa serikali tuendelee kushirikiana na wadau kuhakikisha kwamba makusanyo yanakusanywa inavyostahili.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.